Yao kwa niaba yake. Kwa wale wanaoingia katika vituo, wawe waalimu, wawe watendaji wa vijiji na kadhalika, kwa katiba ya nchi yetu wanafanya kazi hiyo kwa niaba ya rais, na katiba inasema kwamba rais ndiye mamlaka yao ya mwisho ya nidhamu. Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuwafuta katika nafasi zao za utumishi kadri anavyopenda. Kuna mfumo wa uchaguzi ambao kutoka juu mpaka chini umedhibitiwa na rais. Na rais wa nchi hii kwa miaka yote tangu tumepata uhuru, tangu mwaka 62 tulipopata katiba ya jamhuri yenye rais mtendaji, rais wa nchi hii amekuwa ni mwenyekiti wa chama kinachotawala, mwenyekiti wa CCM tangu mwaka 77 na tangu mwaka 62 hadi 77 mwenyekiti wa tano.
Wale ambao hawateuliwi moja kwa moja na rais wa Jamhuri ya
Katika zama hizi za vyama vingi, za chaguzi za vyama vingi, rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekuwa mara kwa mara ndiye mgombea urais wa chama chake na ndiye anayeamua nani ahesabu kura, nani atangaze matokeo, nani aandikishe wapiga kura na kadhalika. Kwa maneno mengine, waheshimiwa wananchi wa Tanzania, mfumo wetu wa uchaguzi wote unatengeneza mazingira ambayo uchaguzi huru na wa haki hauwezekani, kwa sababu mmojawapo wa wachezaji wa mchezo huu wa uchaguzi, rais na mwenyekiti wa CCM, vile vile ni refarii na anateua na malinesmen na anatengeneza kanuni za mchezo wenyewe. Kwa mfumo wetu haiwezekani kuwa na chaguzi huru na za haki, na ndiyo maana ya haya ambayo tumeyaona tangu mwaka 2019, 2020 na mwaka jana Novemba 2024. Wananchi wa Tanzania, tatizo la mfumo wetu wa uchaguzi sio udhibiti wa mfumo huo na rais peke yake. Tatizo lingine kubwa ni tatizo la utengenezaji wa majimbo ya uchaguzi. Utengenezaji wa majimbo ya uchaguzi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipa Tume ya Uchaguzi mamlaka ya kutenga majimbo ya uchaguzi. Na katiba yetu inasema kwamba Tume ya Uchaguzi itatenga majimbo ya uchaguzi baada ya kupata ridhaa ya rais. Na hapa tunaona sehemu nyingine ya udhibiti wa mfumo wa uchaguzi unaofanywa na rais. Kwa majimbo ya uchaguzi hayawezi yakatengwa bila ridhaa ya rais. Kitu muhimu cha kufahamu kuhusiana na kutenga majimbo ni kwamba kwa katiba yetu, idadi ya wananchi ambao ndio wanakuwa wapiga kura katika majimbo hayo haihusiki wakati tume inapotenga majimbo. Katiba yetu inasema kwamba tume itatumia vigezo vifuatavyo inapotenga majimbo. Itatumia kigezo cha kwanza cha uwepo wa njia za mawasiliano na kigezo cha pili ni hali ya kijiografia. Kwa maneno mengine, tume haitakiwi iangalie idadi ya binadamu, inatakiwa iangalie uwepo wa barabara, reli, njia za simu, iangalie milima, iangalie mapori, iangalie mabonde na hali za kijiografia kama katiba yetu inavyosema. Isiangalie pori, iangalie mabonde na hali za kijiografia kama katiba yetu inavyosema. Isiangalie binadamu, iangalie hali ya kijiografia na iangalie uwepo wa njia za mawasiliano. Sasa matokeo ya katiba kusema hivyo ni nini? Matokeo ya katiba kuweka utaratibu wa kutengeneza majimbo bila kuangalia idadi ya binadamu ni kwamba kumekuwa na upendeleo mkubwa katika utengenezaji wa majimbo ya uchaguzi. Nitawapa mifano michache. Mfano wa kwanza wa upendeleo katika utengaji wa majimbo unahusu nchi mbili zinazounda muungano, Tanganyika na Zanzibar. Kwa takwimu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa uchaguzi mkuu uliopita wa 2020, Zanzibar yote ilikuwa na wapiga kura 566,917. Hao watu 566,917 waligawanywa katika majimbo 50 ya Zanzibar. Watu 566,000 kwenye majimbo 50. Kwa wastani Zanzibar ilikuwa na takriban wapiga kura 11,000 kwa kila jimbo la uchaguzi. Sasa tulinganishe Zanzibar na Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Kwa takwimu za tume za uchaguzi huo huo, mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na wapiga kura 3,427,352. Watu walioandikishwa kupiga kura mwaka 2020 kwa Dar es Salaam peke yake walikuwa 3,427,000. Watu hao 3,427,000 walitengewa majimbo 10 tu ya uchaguzi. Watu 566,000 majimbo 50, watu 3,427,000 majimbo 10. Ukweli wa Mungu ni kwamba sio Dar es Salaam tu. Ukiangalia taarifa za tume za idadi ya wapiga kura walioandikishwa katika mikoa yote ya Tanzania, wapiga kura wa mikoa mitano ya kwanza yenye wapiga kura wengi, Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro, Kagera, Tabora, hiyo mikoa mitano peke yake ilikuwa na zaidi ya wapiga kura 9,200,000. Ilikuwa na majimbo 51. Zanzibar yenye watu 566,000 ilikuwa na majimbo 50. Sasa swali la kujiuliza waheshimiwa, ambalo linasemwa tukileta takwimu hizi ni kwamba Zanzibar ina majimbo mengi kwa sababu Zanzibar ni nchi, haiwezi kalinganishwa na mikoa. Ni kweli Zanzibar ni nchi, haiwezi kalinganishwa na mikoa. Swali langu ni je, hiyo imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi kwamba kwa sababu Zanzibar ni nchi na inastahili kuwa na majimbo 50 pamoja na kuwa na watu 566,000, halafu mkoa mmoja wenye wapiga kura 3,427,000 ina majimbo 10? Imeandikwa katika katiba ipi ya nchi hii? Imeandikwa katika sheria ipi ya uchaguzi ya nchi hii?
Imeandikwa katika waraka upi wa kiserikali wa nchi hii? Huu mgawanyo uhalali wake ni upi? Umeandikwa wapi? Kwa sababu haupo kwenye katiba na haujawahi kuwepo kwenye katiba. Kwa sababu haupo kwenye sheria ya uchaguzi na haujawahi kuwepo kwenye sheria ya uchaguzi. Kwa sababu haujawahi kuwepo katika waraka wowote ambao tunaufahamu. Kwa upendeleo huu hauna uhalali wowote, hauna justification yoyote. Sio kwa Zanzibar kama nchi, kwa sababu haijaelezwa kwenye katiba, haijaelezwa hata kwenye katiba ya Zanzibar. Kwa hauna uhalali wowote na hauna justification yoyote, sio kwenye katiba, sio kwenye sheria, sio kwenye waraka, sio kwenye makubaliano ya muungano. Kiangalie makubaliano ya muungano aliyoyasaini Mwalimu Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, hakuna mahali popote ilipowekwa kwamba Zanzibar itakuwa na kiasi fulani cha wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa sababu ya kutokuwa na uhalali na justification yoyote, suala hili limepigiwa kelele sana na watazamaji wa kimataifa wa chaguzi zetu tangu tulipoanza chaguzi za vyama vingi katika zama hizi za mageuzi mwaka 1995. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya upendeleo katika mfumo wetu wa kutenga majimbo. Sehemu ya pili inahusu Tanzania bara yenyewe. Ndani ya nchi mgawanyo wa majimbo ukoje? Nimesema kwamba mkoa wa Dar es Salaam wenye wapiga kura wengi kuliko mkoa mwingine wowote una majimbo 10 tu ya uchaguzi. Ukijumlisha wapiga kura walioandikishwa katika mikoa 6 ya mwisho yenye idadi ndogo zaidi ya wapiga kura, mkoa wa Songwe, Katavi, Iringa, Njombe, Rukwa, nimesema na Iringa, mikoa 6 yenye wapiga kura wachache zaidi katika nchi yetu. Hiyo mikoa 6 kwa ujumla wao ina takriban idadi sawa ya wapiga kura na Dar es Salaam. Hiyo mikoa 6 kwa ujumla wao ina majimbo 37, pamoja na kwamba ina idadi takriban sawa ya wapiga kura walioandikishwa na Tume ya Uchaguzi. Kwa nini kuna upendeleo wa aina hii wa wapiga kura? Sio Dar es Salaam, ninaweza nikawapa mifano mingine. Dar es Salaam ina majimbo 10. Mtwara, mkoa wa Mtwara wenye wapiga kura 930,000 kwa takwimu za 2020 una majimbo 10 vile vile. Mkoa wa Tabora wenye wapiga kura 1,200,000 una majimbo 13. Mkoa wa Tanga wenye wapiga kura 1,100,000 na ushee una majimbo 13. Mkoa wa Mwanza wenye wapiga kura 1,800,000 una majimbo 9. Mkoa wa Morogoro wenye wapiga kura walioandikishwa na tume 1,600,000 una majimbo 11. Kwa nini tofauti hizi? Ni kwa sababu mfumo wetu wa uchaguzi hautengenezi majimbo kwa kuangalia idadi ya watu. Katiba inasema waangalie milima na mabonde, waangalie na uwepo wa barabara na vitu vya aina hiyo, sio binadamu. Hasa madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba mikoa yenye watu wengi ambayo inapaswa kuwa na uwakilishi mkubwa zaidi inakuwa na uwakilishi mdogo zaidi. Halafu mikoa yenye watu wachache zaidi inakuwa na wawakilishi bungeni wengi zaidi. Ukiangalia kitakwimu za nchi nzima, mikoa 10 yenye watu wengi zaidi ambayo kwa takwimu za mwaka 2020 ilikuwa na wapiga kura asilimia 55 ya wapiga kura wote, ilikuwa na majimbo 99 tu kati ya majimbo 254 ya nchi hii. Mikoa mingine iliyobaki ilikuwa na majimbo hayo mengine 275 yaliyobaki. Hiyo mikoa yenye wabunge yenye asilimia 55 ya wapiga kura ilikuwa na asilimia 44 ya viti bungeni, viti vya majimbo bungeni. Mikoa yenye asilimia 45 ya wapiga kura ilikuwa na asilimia 56 ya majimbo ya uchaguzi. Sasa kwa wale wanaouliza hii ina maana gani kisiasa, nitawaambieni. Kama Dar es Salaam, kama mkoa wa Dar es Salaam ungekuwa na majimbo ambayo yamegawanywa kwa kutumia utaratibu wa mgao sawa wa idadi ya watu, mwaka 2015 Dar es Salaam ingekuwa na majimbo 25 ya uchaguzi kwa kutumia ile kitu inaitwa population quota, mgao wa idadi ya watu, kanuni ambayo ilikuwepo kwenye katiba yetu tulipopata uhuru mwaka 61 na ilikuwepo kwa miaka 30, ilikuja kuondolewa wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92. Sasa kwa kuangalia kigezo cha idadi sawa ya wapiga kura, Dar es Salaam ingekuwa na majimbo 25, sio 10. Sasa kumbukeni kwamba kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 vyama vya Ukawa vilipata takriban asilimia 60 ya kura za Dar es Salaam. Kama tungekuwa tunaenda kwa majimbo yaliyotengenezwa kwa idadi sawa ya wapiga kura, Dar es Salaam peke yake vyama vya upinzani Chadema na CUF wakati ule vingekuwa na majimbo 15 ya uchaguzi, kwa sababu vilipata asilimia 60 ya kura zilizopigwa kwa wabunge. Lakini kwa sababu ya ugawaji wa majimbo wa kiholela, vyama vya upinzani pamoja na kupata asilimia 60 ya kura vilipata majimbo matano tu ya uchaguzi. Na unaweza ukaangalia katika uchaguzi wa 2020, uchaguzi wa 2015, sehemu kubwa ya kura za upinzani imekuwa inatoka katika hii mikoa 10 ambayo ndio ina idadi kubwa ya wananchi, lakini ina idadi ndogo zaidi ya wabunge wa majimbo. Maana yake ni kwamba mgawanyo halali wa majimbo ya uchaguzi unaumiza vyama vya upinzani moja kwa moja, na ndivyo ambavyo wataalamu wamesema. Sasa nimezungumzia sehemu ya pili ya upendeleo katika mgawanyo wa majimbo. Sehemu ya tatu ya upendeleo wa mgawanyo wa majimbo ni upendeleo kati ya majimbo ya mijini na majimbo ya vijijini. Dar es Salaam kwa wapiga kura 3,427,000 wa 2020, katika kila jimbo kwa wastani, kila jimbo la Dar es Salaam lilikuwa na wapiga kura 342,000. Ukienda kwenye majimbo ya vijijini, majimbo yote ya vijijini kwa wastani wao yalikuwa na takriban wapiga kura 93,000, karibu robo ya wapiga kura wa Dar es Salaam. Kwa sababu majimbo ya mijini Licha ya kuwa na idadi kubwa, yamekuwa machache. Unafikiria mji wa Arusha, wapiga kura wa Arusha uchaguzi mkuu wa 2020 walikuwa 370,000, jimbo moja la uchaguzi. Halafu jimbo kama Kavuu, unafahamu Kavuu iliko mkoa wa Katavi, ilikuwa na kama wapiga kura 42,000, jimbo moja. Arusha peke yake ina wapiga kura 370,000. Mji wa Arusha ni jimbo moja. Kama tungekuwa tunafuata kanuni ya idadi ya watu katika kutenga majimbo, majimbo mengi ya mijini, Mbeya mjini, Tanga mjini, Arusha mjini, Mwanza na mengine, yangekuwa na idadi kubwa ya majimbo kuliko ambavyo imekuwa sasa. Na hii inaumiza vyama vya upinzani moja kwa moja, kwa sababu vinapata kura nyingi lakini havipati wabunge, kwa sababu hayo maeneo ambako vinasapoti yana majimbo machache. Sasa hilo, ndugu zangu, ni tatizo kubwa la pili la mfumo wetu wa uchaguzi. Tatizo la tatu ni la wapiga kura wenyewe.